Jamii nchini imeshauriwa kuwafariji wafungwa kwa kuwatembelea na kuwapa misaada ya kibinadamu ili waweze kuishi, kumradhi, ili waweze kukidhi mahitaji yao, kutokana na ukweli kwamba serikali peke yake haina uwezo wa kumkamilishia kila mfungwa mahitaji yake awapo gerezani. Taarifa ya Willy Sumia inafafanua.
Wito huo umetolewa na mkuu wa gereza la mahabusu Sumbawanga mara baada ya kupokea msaada wa mahitaji ya kibinadamu kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo.
Fursa hii kuijulisha jamii kwamba wako watuhumiwa magerezani wenye mahitaji mbalimbali ya kibinadamu. Kama kuna taasisi, kuna watu binafsi wanaona kuna haja ya kutoa sapoti ya namna hii kwa watuhumiwa walioko magerezani, ni vyema kutumia fursa kama hii kufanya hayo, kwa sababu watu waliomo humu wana mahitaji mengi ambayo serikali pekee haiwezi kukidhi.
Mkuu wa wilaya ya Kalambo akikabidhi msaada huo amewapongeza askari wa jeshi la magereza kwa kazi ngumu wanayoifanya kuhakikisha wafungwa wako salama wakati wote na kueleza nia ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kalambo kufika gerezani hapo.
Tumeona kwamba tuje kuangalia wananchi wetu wakoje na gereza lao likoje, na hatimaye kuwatia moyo kwa ajili ya kuweza kuendelea na maisha ambayo yapo na sehemu ambayo wapo. Kwa hiyo na nyie tunawashukuru sana kwa shughuli zenu mnazozifanya kila siku za kuwa na wananchi wetu ambao wako hapa. Tunaamini kabisa kwamba nyie mtafanya kazi kwa moyo mmoja na kuwashauri jinsi ya kuweza kuishi katika gereza hili, wakijua kabisa kwamba kuna siku watarudi katika familia zao. Kwa hiyo tulichokileta ni kidogo, lakini kinaweza kikawasaidia kidogo wale ambao wako hapa.
Kwa hiyo kipekee ni kushukuru wewe na kamati yako kwa tendo hili, na nikuahidi ya kwamba misaada hii itawafikia walengwa bila ya mapungufu yoyote.
Vitu vilivyokabidhiwa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kalambo kwa mkuu wa gereza la mahabusu Sumbawanga, baadhi yake ni pamoja na sabuni, miswaki, dawa ya meno, mafuta ya kupaka, nyembe na kalamu za kuandikia maaskari wawapo kazini. Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.
Taarifa ya Willy Sumia.